Aje? Nuclear.
Nuclear.
Bora wapige tu State House peke yake na waache wa Kenya. Chapa kabisa. Hiyo wachape hata wanachelewa. Wangekuwa huwa watu wa State House wote waue wote. Bora waache tu wa Kenya. Wasiuwe hata Mkenya mmoja, lakini hiyo grupu ya Masangwenya waue wote. Hata Oburu kama ako ndani waue. Wakiua tuko safe. Wakiua tuko sawa. Bora tu Mkenya yeyote, akuwe Mjaluo, Mluya, Mkikuyu, hata Mkale wasiue. Bora tu watu wangapi? Oburu, Ruto na huyu mwingine anaitwa huyu Raila alituletea huyu mwenye anatuibia huku Nyanza huyu. Sisi kuna Junet. Kwanza waue Junet kabisa. Na niliwaambia hapa Jacaranda, wacha nikuambie kuna kuanga na waves. Kuna wakati huyu jamaa kichwa kubwa huyu mwenye anatishianga babu huyo kichwa kubwa, kichwa inakaa kama nani? Huyu nani anaitwa nani? Huyu jamaa anaitwa nani? Raymond Omolo. Raymond Omolo. Raymond Omolo alikuja hapo anatengeneza t-shirt, nikasema wao tengenezeni t-shirt. Akakulwa ikaisha ameenda. Sasa hivi sasa ameisha. Sasa ameisha. Sasa endeni mkutano. Mlete mabasi mkienda mkutano. Sasa ameisha.
Waende tuone.
Ngo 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 bye.
Fanya na mamacho hivi.
Sala bye. Sala bye. Ashakuwa amenyonya, amebaki kama mwanamke mwenye hizi za.
Uje Kidero.
Hana kitu. Wewe boss gani?
Soda nani?
Nikuulize swali. Wewe unasema ni boss, watu wangapi wameandika kazi hapa? Bwana, wacha nikuambie, mwanasiasa mwenye anataka kusaidia mtu, ingekuwa ameandika vijana wetu hapa kazi. Kuna hata masakiti yote amepeleka kazi hapa. Bwana, wacha kudanganya sana, mtu mmoja na benefit, hakuna mwenye ana benefit hapa. Kitu naleta hapa ni watu wa bunge wanagongana, wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Hatuwezi kubali wao watu waende.
Hapo ni point sawa.
Na mimi nataka nikuambie, Wajaluo msipochunga, mtapigana muane peke yenu. Mwache waheshimiwa wenyewe wapigane. Wewe kuambia upigane, usipigane na Mjaluo mwenzako. Wakati Raila alikuwa hapa, Wajaluo walikuwa wanapigana. Sasa hiyo Wajaluo wawili watatu watu wanakuambia ukimbize Mjaluo mwenzako. Hiyo ni ujinga hali ya juu. Nikuulize swali. Gachagua hata ni mbaya na mtu kikwa kumkimbiza?
Hapana.
Hakuna. Juzi tumekuwa Nakuru, anapakwa tu salad. Anaambia wewe ndio umetosha. Wewe ndio president, wewe ndio king. Lakini wanasemanga ni mbaya. Lakini anaambia wewe ndio king, wewe ndio president, wewe ndio governor. Kila kitu ni yake. Lakini Mjaluo tu akijaribu kusimama hapa. Sasa mjukuu atangaza nataka kiti hapa, utapata Mjaluo hapa na anapiga mjukuu.
Si ndio?
Bwana, Wajaluo tuache kukuwa na ujinga hali ya juu. Wewe kama una future, wache enda ukae kwa mlango ya mama yako. Enda ukae kwa mlango ya mama yako kama una future. Wacha mwenye ako na future aendelee.
Yowi!
Wacha mkwene hata unapatiwa 1000 unapiga mtu. Mimi hata ukinipatia 50,000 nakwambia na Masambala, nipatie milioni 1, 2, 3. Hiyo nitaenda nitoke nibebe rungu. Lakini kama una milioni 2 kienda mbele, siwezi enda kupiga Mjaluo mwenzangu. Wacha nikuambie. Wacha nikuambie for free. Oburu, mimi nataka nikuambie for free hapa. Wajaluo wache kudanganya, utakupatia hata taka bure. Utakufa mapema. Na tutaka kuzika. Hatutaki matanga sasa, tunataka mambo ya kampeni. Nikumuulize Oburu mmoja huyu. Oburu anataka power. Oburu anataka DJ. Oburu anataka siji, anataka weka mawe, weka mawe.
Mawe. Sasa ameenda kwa karate.
Hakuna DJ. Hakuna DJ. Juzi alikuwa anaongea kwa mkutano hadi nikauliza huyu ni Oburu. Oburu anakuwa madwali wenye kwa podium wanamcheka. Hadi MCA mwenyewe anamcheka. Anakaa ni mtu amemaliza mwezi mzima kama hajai kula. Oburu, kaa kwa mlango ya mama yako utulie. Enda kumwagilia maji kwa kaburi ya Raila. Toka kwa mambo ya siasa. Utakufa mapema. Mimi nataka niwaambie hapo for free. Mimi nataka niambie vijana. Tusupportini wakina Babu. Tusupportini wakina Sifuna. Lakini mambo ya kudanganywa wewe upige kijana mwenzako. Wewe ni primitive. Nikuuliza Oburu atakusaidia na nini? Nikuuliza tu swali. Acha tuseme tu for free. Saa hii hapa Jacaranda. Saa hii mimi nishikwe hapa ama huyu ashikwe. Oburu atakuja kukusaidia? Tafadhali, Babu ndio ni mubaya. Babu atakuja kukusaidia, atakutoa. Ama saa hii niseme saa hii mtu anipiga hapa na mawe, nipeleke hospitali bili katae. Oburu atatoa. Ataweka tu weka mawe. Wacha kufa. Lakini sijakataa. Babu ni mbaya, sijakataa venye mnasema ni mbaya. Lakini Babu hawezi pigiwa simu hapa na watu watano akose kusema, atasikia tu Kidero kwa hospitali, atakuja kulipa. Atatoa, tujakataa. Lakini weka mawe hawezi toa. Oburu mwenyewe amefunga mweri kwa mfuko, akiingiza tu hivi inamuuma. Wewe atakusaidia na nini? Sisi nataka tuwaambie, wewe kama uko kwa two term, kula, lakini msifanye Wajaluo wetu wapigane. Hiyo ndio nawaomba. Piganeni wenyewe kwa wenyewe.
Mjaluo usitumike kama suruali ya malaya. Wacha wapigane wenyewe kwa wenyewe. Kama Oburu anataka, kama nani anataka kupigana na Babu, akuje mwenyewe face Babu mwenyewe. Kwa nini anatuma wewe mwenzako? Anatuma mtu. Wewe wacha mwenyewe aende apigane na Babu. Kama atapiga Babu akimbie, akimbie. Kama Babu atamkimbia, atampiga hadi aende hadi kwa Migingo, wacha aende. Wacha kutumiwa vibaya ndugu yangu, utawacha bibi yako mapema. Na sisi tutaenda kurithi. Mimi ukikufa, naenda tu kurithi. Natoa 2000, nakwambia semeji nikumbuke na 2000 yangu. Naenda kukurithi. Na huko, sikudanganya, sikuwa sasa mimi Kidero niko. Nataka nikuambie na waambie wa Kenya 2027 hata Oburu aweke ule kijana yake anakuanga na magari za matatu. Anaitwa George Ruto. Ruto anaenda nyumbani. Hata yake Rachel ndio running mate wake anaenda nyumbani. Hatuogopi kumwambia. Unaenda wewe ni one term.
No.